Kwa jina naitwa Selemani Kikwete, ni manager wa Aria Commodities Company Limited upande wa Mtwara, kampuni ambayo inajishughulisha na biashara ya makaa ya mawe. Kwa kweli hiki kikao cha TASAC juu ya tozo tulikuwa tunakililia sana. Tunashukuru Mungu wametusikia wenzetu, wameamua kukiandaa. Faida yake kubwa ni kwamba tozo nyingi ambazo zipo kwa sasa kwa kiwango kikubwa zina discourage wawekezaji, hususan kwa maana wawekezaji kwenye upande wa biashara tofauti tofauti, kwa sababu wanabanwa, inafika hatua hata kile wanachokipata faida inakuwa ndogo sana. Lakini walipotoa mawazo na kufikiria kuchukua mawazo mbalimbali kwa watoka kwa wawekezaji dhidi ya upunguzaji wa tozo, tumefurahi. Maana kwa mfano sasa ukichukua mfano wa kodi ambazo zinalipa hata katika handling, ukizifananisha na baadhi ya poti zilizopo karibu, hata Richards Bay, unakuta tuna tofauti ya karibia dola 4 mpaka 5, wakati mwingine mpaka 20, ambayo kwa namna moja ama nyingine inapelekea mwekezaji kukosa motisha ya kutumia bandari zetu. Lakini hii hali ya kuwa tayari sasa tuweze kuchangia mawazo itasaidia sana, na tutaomba mawazo yetu wayasikie, wayapokee, wayafanyie kazi, na ikiwezekana wajitahidi kupunguza hizi gharama za uendeshaji wa bandari.
Naitwa Abdulsamad Mohamed Selemani, mkurugenzi wa Mkunazini Marine Service. Nimehudhuria katika kikao hichi kilichoitishwa na TASAC ambacho kilikuwa kinazungumzia kuhusu maboresho ya kodi za bandari na utendaji wake kwa ujumla. Kwa kweli serikali imejitahidi kiasi cha uwezo wake kwa upande wa kodi. Kodi nyingi hasa zimejitahidi sana juu ya kuboresha huduma za bandari, na mimi niseme tu naunga mkono juu ya juhudi za serikali zinazofanyika hususan katika bandari ya Mtwara ambayo ndio ilokusudiwa, ndio ilolengwa hasa katika kikao hiki. Kodi nyingi zimeashiria utendaji mzuri wa kazi pamoja na jitihada zinazofanyika katika vyombo vyetu vya bandari. Na ziko sehemu ambazo zimegusa kidogo maslahi ya watu kulingana na biashara zenyewe zinavyokwenda na kodi zilivyopanda, lakini kwa sababu tumeshatoa maoni yetu na serikali imeleta maalumu mkutano huu kwa ajili ya kusikiliza maoni, mimi naamini yatafanywa kazi sasa ili kuboresha zaidi kwa ajili ya kupiga hatua zaidi especially katika hii bandari yetu na kuinua uchumi wa nchi kwa ujumla. Uzuri ni kwamba mapunguzo haya yalianza muda mrefu, sio ya leo, na nadhani serikali kwa makusudi tu imeweka punguzo hili ili kujaribu kuondosha msongamano wa meli na upakiaji wa mizigo katika bandari ya Dar es Salaam kuelekeza Tanga na Mtwara, jambo ambalo mimi naliona ni zuri, lakini ukitizama zaidi, labda tuchukulie mfano wake mmoja tu kwamba meli inatoka Zanzibar kuja Mtwara na meli inatoka Zanzibar kwenda Tanga. Ile itakayotoka Zanzibar kwenda Tanga itakwenda na kurudi, wakati hii ya Mtwara bado haijamaliza safari yake au haijamaliza kurudi hata nusu ya safari kwenda Zanzibar. Kwa hiyo hapa kuna umbali tofauti upo, na pengine mimi sijui serikali vile ile ambavyo inaingia, labda mawazo haya mpaka yanapokuja serikali kuzungumza ni kwamba tayari maamuzi yanakuwa yameshafikiwa, lakini mimi binafsi nilikuwa nasemea kwamba Mtwara bado ilikuwa inastahili kupunguziwa zaidi kutokana na umbali wake jinsi ulivyo, na hasa serikali ikitizama uboreshaji wa bandari ya Mtwara umechukua mabilioni ya mapesa mengi sana, na bado tunahitaji kupanuliwa kwa bandari hii ili kuinua uchumi wetu uwe juu zaidi.
Mimi naitwa Nason Sigala, ni mkurugenzi wa masuala ya udhibiti uchumi katika shirika la wakala wa meli Tanzania, yani TASAC. Kikao hiki cha leo lengo lilikuwa ni kupokea maoni ya wadau kuhusu mapendekezo ya marekebisho ya tozo za bandari ambazo maombi hayo yamewasilishwa na TPA kwa mdhibiti ambaye ni TASAC. Na marekebisho yako katika maeneo mbalimbali kama ambavyo yamewasilishwa katika kikao hiki, na wadau Wametoa maoni yao kuhusu marekebisho hayo, na maoni haya yamechukuliwa na TASAC kwa ajili ya kuzingatiwa wakati wa uridhiwaji. Na vikao vya namna hii vinafanyika hapa Mtwara, lakini pia vimefanyika Dar es Salaam, lakini pia vinafanyika Tanga, na vitafanyika pia katika bandari zilizoko katika maziwa, bandari ya Mwanza na Kigoma. Kikao cha namna hii kitafanyika tarehe 30 Juni mwaka huu, na tarehe 6 Julai kikao cha namna hii kitafanyika bandari ya Itungi Kyela. Kwa hivyo wadau katika maeneo mbalimbali nchini ambako kuna shughuli za kibandari watakuwa na fursa ya kutoa maoni. Lakini pia wadau ambao watakuwa na maoni ambayo wangependa kuwasilisha kwa maandishi, fursa hiyo pia imetolewa, na tunapokea maoni kwa maandishi mpaka ifikapo tarehe 20 Julai mwaka huu.